Fi Sabilillah Online TV, competence brings confidence.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatin abdin kallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri al-asrari. Bismillahi rahmani rahim. Ahibat fillah, hasa vipenzi vyetu wa chaneli yetu hii ya Fi Sabilillah TV Online, ambao mmekuwa mkinufaika mno na darsa zetu pamoja na kuweza kujisaidia kwa mashakili mbalimbali. Leo tupo katika mwendelezo wa darsa yetu ya alam asfalil batni, ya maumivu makali yanayopatikana chini ya tumbo, na moja kwa moja tutaenda katika dalili ya nne miongoni mwa zile dalili 19. Leo tunaingia dalili ya nne ambayo wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ukizifuatilia vizuri hizi dalili utaweza kujinusuru biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hii dalili ya nne tunasema ni asuqutu rahmi, maana yake ni kushuka kwa kizazi. Baadhi ya kina mama huwa vizazi vyao vinashuka, na hii hupelekea yeye kupatwa na ile alam asfalil batni, kwa maana maumivu makali mno chini ya tumbo lake, ambayo tunasema yahduthu laha ma'a taqaddumi al-umri. Kina mama wengi ambao vinashuka vizazi vyao ni pale ambapo umri wao unazidi kuwa mkubwa, wanatokwa na hali kama hii ya kushukwa kwa vizazi vyao, sawaan fi rahmi awil mathanna, sawasawa ikawezekana kwa huyu mwanamama kikashuka kizazi au kibofu cha mkojo, au ithnaini maa, au yakajitokeza yote mawili kwa pamoja. Vinaweza vikashuka vyote kwa pamoja, lakini tujue kushuka kwa kizazi au kibofu cha mkojo kwa mwanamama au vikashuka vyote viwili kwa pamoja, laisat khatira, tatizo hili si hatari kubwa sana, lakini matatizo haya hayapendezi wala hayaleti raha yanapompata mwanamama, kiasi kwamba inampelekea mwanamama kujisikia kuna kitu kinashuka kutoka tumboni kwake na kuelekea sehemu ya chini ya maumbile yake ya kike, kiasi kwamba yusabib alama. Hali hii inamsababishia maumivu makali na wakati mwingine kufunika sehemu zile za kike. Hivyo nasi leo tukakuelekeza ama tutakuelekeza ili iwe sababu ya kuweza kulegeza kizazi chako, ewe mwanamama, na kama mume akalifahamu hili ikawa sababu ya kuweza kumhangaikia mke wake. Jambo la kwanza, mtu mwenye tatizo hili apate kitu kinachoitwa tubalul hadid. Ulizia kwa jina hilo hilo katika maduka ya dawa za kisunna, kwa maana ukisema nataka tubalul hadid watakupatia. Kisha mtu huyu apate lisanul usfur, katika lugha ya kitaalamu tunaita lisanul usfur, tunasema katika lugha zetu za kienyeji kazbara, au wengine wanaita kuzbara. Kisha upate na tunda muhimu mno ambalo linaitwa albatikh, kwa maana tikiti maji. Chukua zile mbegu zake kisha zitwange vizuri tena kwa pamoja, kwa maana tubalul hadid na hii lisanul usfur, au kwa maana ya kuzbara au kazbara, pamoja na mbegu hizi za tikiti maji, zitwange kwa pamoja, viweke vyote pamoja, kisha utie asalun nahli, asali halisi ya nyuki, pamoja upate na maziwa fresh ya ng'ombe, kisha uvichemshe kwa pamoja mpaka ibakie dawa, na utatumia dawa hii takriban kwa miezi mitatu, tena miezi mitatu inayofuatana. Lakini kabla ya kunywa dawa yako, kwanza upate glasi moja ya maji ya uvuguvugu ambayo utakunywa kabla ya kunywa dawa. Ndiyo unywe dawa hii vijiko vitatu vya dawa takribani kwa muda wa miezi mitatu, tunasema ile thalathatu ashhuri, miezi mitatu mutawaliyati yenye kufuatana.
Na biidhnillahi tabaraka wa taala itakusaidia kuweza kuzuia hali na tatizo kama hili. Na insha Allah dawa hii sisi Fi Sabilillah Dua and Medical Health tunayo, na tutakusaidia kwa mtu ambaye umesibiwa na tatizo kama hili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.